Wananchi wa kata ya Makuro iliyoko katika mkoa wa Singida, wilaya ya Singida Vijijini, wanapata shida na kulia hasa juu ya kituo chao cha afya ambacho kimekaa kwa muda wa takribani miaka 7 sasa bila mafanikio yoyote, na wakijitahidi wao kufikisha jengo hili hali ya kufika kwenye lenta. Je, serikali imechukua hatua gani kuwasaidia kufunika jengo hili?
Kwa jina naitwa Elia Kumbi Mwanja, ni diwani wa kata hii ya Makuro. Ujenzi wa kituo hiki cha afya kilianza mwaka 1913, ndio tukamaliza ujenzi wa msingi. 2014 tukaendelea kujenga boma hadi 2015 ndio ikawa mwisho kwa hatua tulionayo sasa, tukafika usawa wa lenta. Lakini nguvu zilitoka kwa wananchi na tulipata sehemu kidogo mifuko 100 kutoka serikalini, mfuko wa jimbo, ndio kwa hatua iliyoko mpaka sasa.
Nini rai yako kwa serikali?
Rai yangu kwa serikali ni kuiomba serikali tuunge mkono kwa hatua tulionayo hadi sasa, ili walau sasa huduma ya afya endelee kupatikana hapa karibu kama ilivyokuwa kusudio la wananchi wa kata ya Makuro.
Mimi naitwa Jumanne Salimu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Makuro. Tumeendelea kuteseka na swala hili na haya maelekezo mpaka tumejenga, tumechanga mpaka imefika sisi kama viongozi wa serikali, mimi ni mwenyekiti wa kijiji, hatuna imani, wananchi hawana imani tena na sisi kwamba jamani, mmekula hizi hela, mlituahidi serikali itamaliza, lakini mpaka leo hawajamaliza. Kuna wakati alikuja mkuu wa mkoa hapa akasema, ni nani aliyewaambia tena tuandike kwa maandishi kwamba mkifika kwenye lenta eti sisi tutakuja kufunika. Sasa ile kwa kweli imetufunga moyo mkurugenzi, labda sasa karibu mwaka wa 7 sasa hivi tuna hili jengo liko hivi.
Kamati ya siasa ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo akatoa neno.
Chama cha Mapinduzi sera yake na ilani yake inasema wananchi kupitia nguvu zao na serikali yao wajenge zahanati kwa kila kijiji na wajenge kituo cha afya kwa kila kata. Chama cha Mapinduzi ninachofurahi ni kwamba wananchi wa kata ya Makuro wametekeleza sera ya chama chao na wameitikia wito wa mipango ya serikali ili kujenga vituo vya afya katika kata yao na wamefikia hatua hii ya lenta. Kinachofanyiwa na ninachotoa wito mimi ni kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Singida itambue umuhimu wa mchango wa wananchi waliotekeleza kwa nguvu zao mpaka hatua waliofikia, na wao kwenye bajeti ijayo basi wapange fedha zinazoweza kusaidia umaliziaji wa hili jengo. Na ahadi yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisukuma serikali, na ndio kazi yetu pia sisi kuisimamia serikali itekeleze malengo ya wananchi na miradi yao waliojipangia pamoja na serikali yao kwa kutumia fedha zinazowekwa katika bajeti hatua kwa hatua kwa kila mwaka. Hili ndicho ambalo naweza kulifanya.
Je, majibu ya halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini yatakuwaje?
Halmashauri wajibu wake ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa karibu, na halmashauri inayo eneo kubwa la kufanyia kazi. Kwa maana hiyo, kwa kadiri ya bajeti tunapanga kutoa kituo au zahanati au maeneo mengine yote, yani kuhudumia kwa wakati eneo moja hadi lingine. Kwenye kituo hiki kwa mwaka huu wa fedha hatukuweka bajeti, lakini tumekuwa tukiwatafuta wadau na mpaka sasa tunao mdau mmoja ambaye ameendelea kufanya ufuatiliaji kwa ajili ya kituo hiki. Sio kituo hiki tu, tuna vituo vitatu ambavyo tumeomba watusaidie kwa ajili ya kuviendeleza ili wananchi waweze kupata huduma mahali ambapo ni jirani zaidi. Kwa hiyo tunategemea tukipata huyo mdau akitupatia hizo fedha, basi tutazileta mahali hapa ili hao wananchi waweze kupata.